Lakini sikuwa nataka watu wafikirie tumevuka bila kufikiria. Nimesema tumeongea, tumeongea na wazazi, tumeongea na watoto, tumeongea na neighbors, wale watu ambao sisi tunahudumia kule chini mashinani, na wote wametuambia kuwa chama ni UDA na form ni na mpango ni bottom up, si ndio? Na sisi hapo ndipo tuko, tutasimama na wewe kwa sababu kiongozi ambaye anafikiria ati yeye ndio anaambia wananchi na sio wananchi wanamwambia, huyo ni kiongozi ambaye anaweza jipata mahali ambapo unakuwa mtu irrelevant, kwa sababu wananchi ndio wanaamua, na wananchi wameamua UDA kwa sababu wamesikiza, wakaona huu mpango wa bottom up utawasaidia kuwatoa mahali ambapo wako iwapeleke juu kidogo kiuchumi. Na sisi kama Kirinyaga nimesema tuko na mpango wetu, tulikuwa tushaanza na mpango huo ndio pia hata sisi umetuuza kwa wananchi, unaitwa Wezesha Kirinyaga, lakini ni wa bottom up, unasaidia wananchi huku chini kwa ukulima na diversification ya vile ukulima ambao wanaofanya. Kwa hivyo sisi ni kukushukuru sana kwa kutukaribisha, na tuseme tuko na wewe, tutaenda ground, na ukiangalia hapa ni viongozi wote wa Kirinyaga wamefika, na tukianzia nyumbani, kwa sababu sisi kwa Kikuyu tunasema wega umaga na muciĩ kana ngemi ciumaga na kĩ na muciĩ. The good things start from home. Tukianza kwetu, tunajua tutakuwa tumeenea mpaka maeneo mengine.
Gavana Waiguru huyo akizungumza kwamba ameweza kushauriana na wale ambao ni wakazi wa kaunti yake kuhusu hatua hiyo ya kuvuka kuingia katika chama cha UDA. Na kwa upande wake naibu rais aliweza kusema kwamba amekuwa akisubiri sana kuvuka kwake yule gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, na amefurahia hatua hiyo na kusema kwamba wataendelea kufanya kazi pamoja ili kwamba kukuza chama cha UDA na hata kukuza kauli mbiu ya Hustler Nation. Tupate pia alichokisema.
I am very proud that the people of Kirinyaga, you as the leaders, led by your governor, have made this decision that we want to work together and we want to walk this journey together. I want to say, good people, you're most welcome. You are actually at home in this team. You are at home. As you have said, you have been waiting for this moment. I have also told you, even on this other side, we have also been waiting for this moment. Because we all knew it is going to happen. When was the problem? Because we are one family, you know. We have a history together. We have done many things together. We have complemented one another. And we have formed a formidable team that has not only won us an election, but has also helped us to have a track record of working for the people of Kenya. It would have been a big loss if we didn't come together so that we can build on the success we've had and take this country to the next level. I am a very proud person this morning that we are making this decision together. So mimi nataka niseme kwenu, you have made the people of Kirinyaga proud because we could see, we could feel the people of Kirinyaga were saying, we want to build the team that we know. We don't want to be taken to strange places. We want to work with what we have seen has succeeded. We do not want to begin a game of guesswork, not knowing exactly where we want to go. So you, Anne, and your team, it takes very courageous leaders to make serious decisions. Many people would rather make peace with mediocrity rather than be bold And make the decision that will shape the future. We are confident that the same way we assembled the foundation upon which we are standing today, we are able to build on it so that we can make Kenya even that greater, the way we all envisage and the way we are all planning.
Naibu Rais William Ruto huyu akimpongeza Gavana Anne Waiguru kwa kujiunga na chama cha UDA, akisema kwamba inachukua ujasiri kufanya maamuzi yaliyo bora ili kwamba kuboresha siasa za hapa nchini na hata kuwa na maono katika siasa. Lakini katika hafla hiyo kulikuwa na wawakilishi wodi ambao waliweza kusema kwamba wamesikiza sauti ya wakazi wa Kirinyaga na wameamua sasa kuingia katika mrengo wa UDA. Tupate pia walichokisema.
The only place we find freedom and room to exercise our democracy is in the room called UDA. Kwa hivyo nimesema sisi wote ni watu ya wheelbarrow, sisi wote ni watu ya bottom up economy, na hapo hatubaduki.
Sababu tukisikiza ground tunaona kila mtu ile area amerudi, na ulipokuja Mwea hata ulijionea ati watu wako pande. So wakati nilikuwa nakuja waliniambia, kwa sababu tunajua lazima utakuwa rais, ukiingia uwakumbuke. Tumedanganywa sana watu wa Mwea mambo ya taifa ya mchele. Tulikuwa squatters tangu tu watoto kutoka 1957 mpaka wa leo. So ukiingia tafadhali, walisema uwakumbuke, na wao wako pande yako kabisa 100%. Na ikifika 2022 watu wa Mwea wadanganyi na Kirinyaga na kwa jumla sote tuko laini hiyo, na utajionea kwa kura.
Ukijua ya kwamba tukiwa na mama yetu amekuja, amerudi nyumbani, alikuwa tu ametembea kidogo lakini sasa ako nyumbani, eh? Na sasa nyumba iko complete, na nyumba ikiwa complete, jua ya kwamba siasa ya Mount Kenya tukitaja Kirinyaga tutanyorosha vizuri.
Mheshimiwa Aisha Jumwa yuko hapa, mwalimu wa Kiswahili, na Waswahili husema kibebacho kikivunja ni nafuu kwa mchukuzi. Hiyo ni kusema sisi viongozi, ikiwa hatutaweza kuongoza watu wetu ile njia inafaa, wenye watafurahia. Unajua mtu ukipewa mtungi ya maji ubebe alafu ianze kuvunja, inaendelea ikiwa nyepesi. Kwa hivyo umebeba na unafurahia. Kwa hivyo sisi tumesema hatutawacha ivunje iwe nafuu kwa wachukuzi wala katika vile vyama vingine. Sisi tutakaa na wewe katika hii chama mpaka tufike mahali tunafaa kufika.
So what I know is that we are in safe hands, we are in the safest grounds with your deputy president. Tumefurahi na najua sitaki kuongea mengi, tunakungoja kwa ground.
Sisi tunawaambia chama ni UDA na form ni Hustler. Na kwa sababu tumerudi leo, Your Excellency, na ulikuwa Kirinyaga juzi, hata ulijionea.
Maswala hayo ya siasa, hata kama mwanasiasa amekuhakikishia kwamba atakuunga mkono, si mtu wa kuaminika, lakini wengi wanazungumza katika mitandao. Namwona anaitwa Faith Kipchumba anasema kwamba Anne Waiguru is clean after muosho moja mweupe pepepe, ufisadi tutaupiga kivipi, lakini all is the best. Anasema kwamba napenda sana taarifa hizi za Look Up. Nilikuwa nimekuuliza swali kwamba hatua ya Gavana Anne Waiguru kujiunga na UDA, je, kwako nalichukuliaje jambo hili? Toa maoni yako kwa harafa zetu na hata katika mitandao yetu ya kijamii iko wazi, kurasa zote ziko wazi kwa ajili ya kupata maoni yako kuhusu swala hili nzima. Tutazidi kuona wanasiasa wakivuka na wengine wakiingia katika milengo mbalimbali, ikiwa ni sura tu ya siasa hapa nchini. Tukisonga mbele ni kwamba ikiwa